Jambo. Swala la imani ni la toka zamani. Mungu juu ya wale waliomwamini kuna mambo walitenda kwa imani. Imani ndio inayomfanya mtu anabadilika na kuwa mtu mwingine. Naongelea waaminio, Bwana asifiwe. Ila asiyeamini anaweza kabaki pale pale, kwa sababu hapa inawalenga watu maalum waamini, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tayari unao ule mtaji, tayari una mtaji wa kuamini jambo lolote na likawa. Kanisa, Bwana asifiwe. Imani peke yake ndiyo yenye kibali cha kuliumba jambo lisilo kuwepo likawepo. Imani peke yake. Na ndio maana Yesu neno hili analiongelea mwishoni, na hapa alikuwa ameshafufuka tayari. Ni jambo la muhimu sana kwamba unapoamini ndipo unapoweza kufanya jambo ambalo mwingine hawezi kufanya kwa imani. Na mara nyingi nimewafundisha kwa habari ya imani, kuwaeleza imani yetu. Biblia inasema lazima iwe na matendo. Imani sio na matendo, imani hiyo imekufa. Ni Biblia. Yaani imani lazima itende. Yakobo, twende Yakobo. Isipotenda imani imekufa. Imani ikifa, wewe unabaki tu kuwa mtu tu wa kawaida. Na ukibaki tu mtu wa kawaida na unasali, yaani unamwabudu Mungu, unatwanga maji kwenye kitu. Imani lazima isababishe jambo. Isiposababisha jambo, imani hiyo imekufa. Yakobo 2:14. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Kuna kiulizo pale. Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ndio anauliza. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Imani isiyo na matendo imekufa nafsini mwake huyo mtu. Yaani imani lazima izalishe kitendo kwa tuliokoka. Ukiona kitendo hakitokei, basi imani hapo haipo. Na ndio maana unakuta wengi wanabaki tu kuwa watu wa kawaida. Kwa nini?
Nafsini mwao hawana imani. Ukikosa imani nafsini mwako huwezi kumwabudu Mungu, haiwezekani. Huwezi kumpenda Mungu, haiwezekani. Utabaki kujionyesha kwa wanadamu wenzako. Mwanadamu hawezi kusaidia chochote, hata ni kwa mchungaji, hana kitu. Imani inakaa ndani ya nafsi ya mtu, ndani. Ukiona kitendo hakitokei, yule mtu hana imani, hiyo imani imekufa. Na imani ikifa, mtu anakuwa kama boksi ambalo halina kitu, linaenda tu. Ikija mvua linaloa, ukija upepo linapeperuka. Hujaona watu wa namna hiyo? Wako wengi sana, hata hapa kanisani wapo. Imani sio na matendo, imani hiyo imekufa. Imani ikifa, huwezi kumpenda Mungu, haiwezekani. Imani sasa, pale pale anasema hivi 18, lakini mtu anasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Umeona? Yaani imani pasipo matendo haizai. Na ugonjwa wa watu wengi waliookoka wapelekwe matendo, mtakimbiana bwana, wakwepaji kweli kweli. Yaani imani isiyo na matendo haizai. Kama neno kuzaa manake hupokei. Kama imani yako ndani haina matendo, haiwezi kuzaa, haiwezi kuunganishwa, haiwezekani. Na ndio mahangaiko ya watu wengi kwenye hii dunia tunaikalia. Watu wengi wanahangaika na imani isiyozaa. Hakuna eneo linalowaweka watu mbali na Mungu kama hilo. Ukilijua hilo eneo ni la kulisimamia, kwa sababu swala la nafsi ya mtu haina maunganisho na mtu mwingine. Nafsi yako ina maunganisho na nani? Yaani nafsi ni kitu kile cha ndani, kina maunganiko na nani? Hakina. Si mnanielewa ninavyoongea? Kwa hiyo lazima ufahamu tumeokolewa kwa imani. Si mnanielewa? Lile neno la wokovu lilikuja kwa jinsi ya kuliamini. Na ndio maana watu wengi wanasema tunasali, lakini hawaamini kuokoka. Wanaamini dini, wanaamini madhehebu, lakini hawaamini kusamehewa dhambi na Yesu. Si mnanielewa? Tunapopishaniana na watu hao, na ndio maana utaona kwenye akili zao zilizoganda au ambazo wamepofushwa, watasema hivi, na sisi wa Kristo Mungu ni yule yule. Amekudanganya nani?
Inakataa. Imani isiyo na matendo haizai, na hapo ndipo watu wengi wamekwama, kwa sababu isipozaa ni sawasawa umelima shamba alafu lile shamba umepanda mbegu, ile mbegu haikuota. Kitakachoendelea, hakuna mahali penye faida kwa wana wa Mungu kama penye imani inayozaa. Imani inayozaa, ile ndio imani ambayo hata unapozalisha unakuwa mtu mwingine, unaongezeka. Kwa lazima ufahamu, Yesu hakuongea kwamba imani iwe kwa watu fulani peke yao. Kwa wote. Tuangalie 21. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Imani ya Ibrahimu, baba wa imani kwenye kanisa letu, si ndio? Hakuhesabiwa ana haki kabla ya kumtoa mwanawe Isaka. Mungu alikuwa anaona Ibrahimu mpungufu. Imani alikuwa nayo, lakini Mungu alikuwa anasubiria matendo. Wengi wanampenda Mungu wa nyimbo za tenzi. Wengi wanampenda Mungu wa nyimbo za mapambio na kuruka. Wengi wanampenda Mungu wa kwaya na kujiremba. Hiyo imani ya wafu ya makaburini hiyo. Imani ya waliookoka ni imani inayokamilishwa na matendo yale. Lazima. Na waliotoka wengi kwenye mkwamo wao waambie kutenda, si wanaamini. Pale ndio utaona sasa. Utashangaa una watu 200 imani ya matendo, sijui kama watano utawapata. Kanisa la watu 200 ukiwaingiza kwenye chekecheo la imani ya matendo, watano unaweza usiwapate mle kwenye hilo kanisa. Kwa nini? Wamezoea imani ya kurukaruka, imani ya upepo. Biblia inakataa. Biblia inatuonyesha mwenzetu ambayo ndio founder wa imani yetu, msingi, Baba Ibrahimu aliamini na ile imani yake ilikamilishwa na matendo. Lazima utende, yaani matendo kwenye imani. Nataka niwaambie swala unaoweza kubembelezwa, unaweza ukabembelezwa kwenda kuoga. Swala la kubembelezwa, unaweza ukabembelezwa kula. Hata na Mchungaji nikakumbele, njoo ule, njoo ule mpendwa, karibu, lakini sio imani. Nakwambia kweli, imani haibembelezwi kwa sababu ni kitu cha mtu binafsi, cha ndani, kiko kwenye nafsi yake. Asipokuwa nacho hakizai, yani hazai. Usipokuwa na imani yenye matendo, wewe ni tasa. Wenzako watanyonyesha, wewe hakuna hata dalili za mimba, hakuna. Hutaki kutenda, akulazimishe nani utende? Sasa tutaanza kuchukiana. Nakwambia ili upate kujua madhara yanayotokea kwenye imani isiyozaa. Usipopokea, una uwezo wa kumwacha Mungu na una uwezo wa kutokwenda hata mbinguni. Kwa nini? Imani yako haizai, imeganda kwenye upepo, iko hewani. Kanisa, wananielewa? Najifunza mambo ya imani kwa mambo mengi sana, mengi sana najifunza. Simu hii inatumia ili niwasiliane, inatumia nini? Yaani hamjawahi kutumia simu? Na kuuliza swali, simu hii ina laini ya Voda, ili nimpigie mshirika wangu natakiwa niwe na nini? Lazima niwe na vocha. Naipataje vocha? Hujui unaipataje vocha? Nainunua, si ndio? Ina maana si lazima niwe na hela, si unanielewa? Sasa nisipokuwa na vocha kwenye simu hii, nawezaje kumpigia huyu mshirika wangu na ujumbe wake yuko mbali? Kimfano, nina ujumbe wa mtu ambaye yuko labda South Africa, sio? Unanielewa? South Africa pale, ili niongee naye lazima nimpigie kwenye WhatsApp, na kwenyewe kunahitaji vocha, ndio zile zile, si unanielewa? Kama hamna vocha, kama hamna vocha, sasa hiyo ndio imani sio na matendo, haina vocha, huwezi kuwasiliana na Mungu, haizai. Ndio Biblia na ndio ukweli. Watu wanachukia kuweka vocha. Unapoona mtu anachukia kuweka vocha, lile ni boga lisiloliwa. Mimi hata sijuagi linaitwaje. Au kama ni uyoga, ni mauyoga yale ambayo ni sumu, hata wadudu hawali. Yanaitwa kwa Kihehe masakaga. Acha tuambizane ukweli tupone. Tunaogopana nini? Tuambizane ukweli tupone. Tunaacha 2023 tunaenda 24, hatutaki masakaga ngiumu. Yakitaka yaondoke. Na Bwana Yesu ukiona amekuokoa wewe, sio masakaga, wewe ni chombo. Ila kidogo kama kuna upungufu kidogo, ndio kigongwa gongwa ndio unaamka. Tuambizane tupone. Haiwezekani. Wapendwa, nataka niwaambie, imani isiyo na matendo haizai, na kama haizai una matatizo.
Una shida. Lazima imani izae. Tuendelee. 23. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa ana haki kwa matendo yake, kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hayo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo imefanyaje? Usinitolee macho jamani, sijatengeneza, sijaandika mimi Biblia hii. Biblia imetuwekea wazi, tunahitaji kuwa na imani pamoja na matendo. Ni waya ngapi hizo? Sasa waliookoka wengi wanatembea na waya mmoja. Ukiwagusa kwenye waya wa matendo wanaruka, yaani wanaruka huku, usingekuwa unaruka kipindi cha sifa. Sasa unarukaje kwenye kutaka kuonekana? Wengi lazima tufike mahali tukatae wenyewe kwa mioyo yetu kwamba hatutaki kutembea na imani isiyo na matendo, hatutaki. Lazima ukitaka kumwona Mungu, changanya imani na matendo yako. Tamani sana moyoni mwako uchanganye imani pamoja na kutenda nako, umuone Mungu mzuri anafanya. Kwa hiyo wapendwa, ishara ni jambo la muhimu sana kwetu tuaminio, lakini lazima tujue tunakwamia wapi, wapi tunapokwamia. Tunakwama kwenye matendo, kwenye matendo ndio tumebaki kuwa wababaishaji wengi. Wanapenda imani ya mdomo, imani ya kusema, ni waongeaji kweli kweli. Twende kwenye matendo, hawapo. Huo ndio ugonjwa wa kanisa. Imani yao ni ya kuongea, zuri, kanisa ile, zuri, halina maendeleo, sawa. Twende kwenye matendo. Ah, nisubiri kwanza. Hapana. Ukitaka Mungu afanye mambo ya ajabu, apindue meza za watesi, meza za utumwa, meza za laana, meza za kamba, changanya na matendo. Yaani ni sawa na chai uchanganye na sukari, ndio inaitwa. Na kuuliza swali, umechemsha maji yana majani yametokota, ukaweka kwenye chupa, usipoweka sukari yanaitwaje? Sasa kwani na tofauti gani haya tunaenda kuoga mafuta? Wewe mpelekee mgonjwa.
Chupa jaza, mpelekee, afu usimpelekee sukari. Utakuta yana kusudi. Kama nasema nakupiga mpira, mbona umesahau sukari? Ukimwambia sina, sasa basi ukija leo uchukue maji yako.
Wana wa Mungu, nawaambia ukweli, mahali ambako Mungu anaguswa ni kwenye matendo, sio ubaki na imani isiyo na matendo, lalalala nyingi.
imani ya mdomo
Uko sio.
Biblia imeweka wazi, inatuweka wazi kabisa.
Manake Mungu anachokitaka sana ni matendo.
Imani tunayo, lakini kwenye matendo ndio kunabaki na kama maulizo maulizo. Twende kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 17 hadi 19. Tuone. Upende tunamaliza 2023. Tunataka kuingia sasa 24. Hizi ndio nyundo za kumalizia huu mwaka. Hey. Hizi ndio nyundo zinazotakiwa hizi za kugonga kabisa kwenye nafsi. Waebrania 11 17 10 hadi 19. Biblia inasema hivi:
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu,
na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee, na yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akamhesabu akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua kutoka mfua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko. Kwa mfano, kwa imani Isaka. Tuishie hapo.
Tunalolitafuta ni hili: kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka. Ina maana kwa imani
alimtoa Isaka. Sasa neno kutoa ndio kutenda. Kanisa, Bwana asifiwe.
Neno kutoa ndio matendo hayo. Mimi na wewe kwa imani tunatarajia tusiyoyaona. Mungu anachotaka,
sikiliza nikwambie, ambacho watu wengi wanapishana na Mungu. Ngoja nikufundishe wanapishana na Mungu.
Kwa nini Mungu alimwambia Ibrahimu amtoe Isaka?
Kwa nini Mungu alimwambia hivi? Kwa nini Mungu alimwambia Ibrahimu mtoe Isaka mwana wa pekee? Kwa nini?
Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na huyo mtoto Isaka, alikuwa naye. Neno kutoa, Mungu hakuwa na shida ya kula nyama ya Isaka, no. Alitaka aone Ibrahimu ana uwezo wa kutenda.
Si unanielewa ninavyoongea?
Na la pili, Kwenye nyumba ya Ibrahimu. Yaani ni hivi, Mungu hawezi kusema utende kitu usichokuwa nacho. Mungu sio dhalimu. Mungu sio mbabaishaji. Mungu sio mtesaji wa watu, wala Mungu hajawahi kumwonea mtu. Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Tangu nimeitwa na Mungu sijawahi kujuta. Alimwambia Ibrahimu amtoe Isaka kwa sababu Isaka alikuwemo kwenye nyumba ya Ibrahimu. Mungu anapoongelea swala la imani na matendo, anajua una uwezo wa kutenda katika eneo lako. Yaani yeye anajua, sio kwamba anaongea kana kwamba anabahatisha. Sikiliza nikwambie, usije ukadanganywa. Tuliotoka hatuchezi mchezo wa bahati nasibu. Imani yetu ni hakika, sio bahati nasibu. Wewe unafikiri nimetoka Mlandizi nimekuja kubahatisha kwamba nimekuja kufanya kazi ya Mungu? Nimekuja kwa uhakika, yaani kwa kuamini hakika nimekuja kufanya kazi ya Mungu Iringa kutoka Mlandizi. Hakika pawe na majini nitafanya, pawe na mapepo nitafanya, pawe na wachawi nitafanya. Sio kubahatisha. Wanaobahatisha hawezi kufanya ya Mungu hili. Kwa hiyo lazima ujue imani yetu si ya kubahatisha, ni uhakika kabisa. Tunamtumikia Mungu, tunamtafuta Mungu, tunamwamini Mungu aliyofanya yaliyopita, aliyofanya ya leo, na atafanya na ya baadaye, atafanya na ya kesho. Lakini huyo huyo anasema imani isiyo na matendo, imani hiyo imekufa. Eneo hilo ndilo eneo ambalo linawasumbua sana watu na la kujiangalia sana. Ukijitahidi sana kwenye hilo eneo ukafahamu na Mungu akufungua ufahamu, utamuona Mungu na Mungu anafanya mambo makubwa, mambo mazuri. Kuna swala la imani na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoleta swala la imani na matendo, anaongelea kumkamilisha mtu. Huwezi kusema nampenda Mungu alafu utende maagizo yake. We baba. Huwezi kusema namwamini Mungu, nataka tuone na matendo. Lakini matendo yakipishana tunajua Hapa Watu wengi wanakwama. Watu wengi wokovu wao ni wa mdomo, si wa matendo.
Na nataka nikushuhudie mbele za Mungu, waenda mbinguni wote hawana imani ya mdomo peke yake, na kukatalia
Nakwambia ukweli mbele za Mungu, wanaosafiri kutoka duniani kwenda mbinguni kwa Mungu Baba, imani yao ni lazima iambatane na matendo yao.
Usidanganye. Nakwambia ukweli,
Wale wenye imani za midomo peke yao, hata wangekuwa hapa ndani ya kanisa leo hawaendi.
Nakwambia mbele za Mungu, tuko hapa leo 2023 leo, nakwambia
hata washirika wa kwangu wenye imani za midomoni hawaingii kwenye ule mji kabisa, yaani hawaendi. Kwa nini?
Biblia imesema imani imekufa. Imani kisha kufa, usidanganywe. Yaani mbinguni sio nyumbani kwako, wewe ni msindikizaji. Unaitwa nani juu? Mpiga debe. Endelea kupiga.
Wapiga debe wako wengi, Kariakoo, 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 wenyewe hawaendi. Akishajaza gari, konda anaingia, anachukua, anapewa kama ni 200 yake, ni 500, gari linaondoka, yeye anabaki pale pale. Gari linaenda likirudi pale pale, Kariakoo, Kariakoo, Kariakoo.
Au magari ya huku yanaitwa kila mara. Wengine wako pale mashine tatu pale. Zakario, Zakario, Kalenga, Kalenga, Ipamba, Ipamba, wako pale. Wenye hawaendi, abiria wakishafika si watano, anapewa 500 yake. Bajaji inaondoka, yeye haendi.
Acha imani hiyo, acha kupiga debe,
Usipige debe,
ingia kabisa, maanisha, ingia ndani, uwe mmoja wa wasafirio, usikae nje.
Nafsi yako, nataka nikwambie,
Wanadamu wasichokijua, Mungu akikupa mtaji wa maisha hapa duniani, anataka umtumikie.
Hii mikono si kwa ajili ya kufulia nguo peke yake na kutumika. Huu mdomo si kwa ajili ya kuongea umbea na kunywa pombe na kuongea maneno ya ajabu ajabu. Hapana, ni mdomo wa kuongea neno la Mungu, wa kumwomba Mungu, wa kukiri matendo yake
kwa imani
kabisa. Bwana asifiwe.
Na matendo yake.
Na kama ulikuwa ufahamu, Mungu ametupa uhai sio bure. Wasichojua watu wanafikiri tumepewa uhai bure. Nani amekudanganya? Tunalipia. Si nimekuuliza? Nimekuuliza swali. Tukitaka kuwasiliana tunaweka nini? Vocha. Wewe unafikiri Mungu ametupa uhai bure? Hana. Hana. Na tumeokolewa. Lengo anataka kwa imani tunapoamini na kutenda katika yale tunayotenda, mengine tunamtendea yeye. Ndivyo ilivyo. Biblia imesema anayemsaidia maskini.
Mungu. Umetenda nini pale? Si jambo jema hili? Si unanielewa navyoongea? Watu wengi wanafikiri wako duniani kwa ajili yao. Hauko duniani kwa ajili yako, upo duniani kwa ajili ya Mungu. Amekuweka, ana makusudi yake, usipoyatimiza lazima akudai. Nilikuweka duniani, nilikupa miaka. Tenzi kwa 112. Nilikupa miaka yangu duniani upate inuka kuishi mbinguni. Yesu alifanyaje? Alitupa miaka yake. Icheze sasa. Endelea kuwa unajichanganya changanya, umebaki tu na imani ya mdomo, matendo huna, umekuwa msindikaji, mpiga debe, ukafikiri wokovu uliopewa na Bwana ndio hivyo. Hapana, Bwana anataka tumzalie matendo, tusiwe watu tuliyeganda kwenye imani ya maneno peke yake, tuchanganye na matendo nayo. Na ndiko wapo walikojaa na malalamiko, Mungu anitokei, Mungu afanye. Wewe umemfanyia nini kwenye imani ya matendo yako? Umemtendea nini? Tangu Januari hiyo Desemba, tumebakia siku chache sana tumalize mwaka huu. Kumbe miaka wanadamu wanafikiri ya kwao, kumbe miaka ni ya Yesu. Hey, ndio ujue unaamka unajiangalia wewe binafsi, watoto wangu, sijui nani, mume wangu, si nini, maisha si nini, nyumba si mtu. Hapana, hii miaka ni ya Yesu, ni ya kwake. Dunia nzima, waliookoka, wasiookoka, miaka yote siyo ya kwao, ni miaka ya Yesu Kristo. Yaani, sikiliza nikwambie, Yesu alipozaliwa tu, ile miaka ya Agano la Kale ilizimika pale mpaka ikaanza kuhesabiwa miaka ya Yesu. Watu hawajui, dunia haijui, haijui. Kalenda tulio nayo ni kalenda ya Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu, ya kwake. Hapa nakwambia alitupa miaka yake duniani. Watu wanaitumia tu, wanaburudika, wanafanyana mambo ya ajabu tu, sio miaka ya kwao wewe uliokoka. Dunia nzima miaka ni ya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Basi hakuna kiumbe chenye miaka dunia hii, hakuna. Kwa hiyo ukaendelea ukawa unajichanganya, ukawa mpiga debe, usishangae ukaachwa na mapambo uliacha, mayezebeli umeacha uzinzi, lakini ukabaki kwa mpiga debe, huendi mbinguni. Acha nikwambie makamu. Hey! Nikwambie makamu ambayo Wachungaji wengine hawawaambii watu ukweli.
Acha nini kupasulie sasa, ili tujue ndani ya hiyo yai kuna nini, kuna visa au kuna nini? Linuke tulitoe.
Imani yako haina matendo, haizai. Wewe ni tasa.
Lazima utoke huko. Kanisa, unanielewa? Na Biblia imeshatuambia pale, imeshatuambia kwenye ile Yakobo, imetuambia vizuri sana.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Tunaenda mbinguni kwa imani. Sasa kama tunaenda mbinguni kwa imani na hatuna matendo ya huko kwenu, ya huko tunakoenda, inakuwaje? Tutakuwa tunaelekea wapi? Maanake nyaya mbili lazima ziende pamoja. Yeye kanisa, Bwana asifiwe.
Tukizikataa hizi njia zinazowafanya watu wengi wanakuwa na imani za upepo na maneno peke yake, tukizikataa hizo
tukaingia kwenye imani na pamoja na matendo, tutaungana na wale ambao wanaenda mbinguni. Tutaungana na litakuwa jambo jema sana kama tukikubali kuungana nao. Wale wasafirio kwenda mbinguni
lazima waamini, lazima watende. Kanisa, unanielewa nachoongea? Kwa nini shetani amewang'ang'ania waaminio? Kawang'ang'ania wapi? Wapi shetani anawabana watu waliookoka? Wanabana wapi?
Leo nikuonyeshe mstari ambao shetani anawabana. Yakobo 2:19.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda mema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Sikiliza nikwambie,
Shetani
usije ukafikiri hamwamini Mungu, anamwamini vizuri mpaka anatetemeka. Na kurudia vizuri,
shetani
kule kuzimu
anamwamini Mungu vizuri
mpaka anamwogopa.
Lakini shetani, moja ya kitu ambacho hawezi kufanya, shetani hawezi kutenda
Mungu anachotaka. Sasa kama shetani anamwamini Mungu na hana matendo, imani yake sio imekufa.
Na mtu anajiita ameokoka, hana matendo,
imani yake imekufa. Wanaenda wapi wote hao? Lazima tuambizane ukweli. Hey! Lazima tutumbuane majipu vizuri yatumbuke.
Shetani anawabana waliotoka kwenye eneo la kutenda mapenzi ya Mungu wao, wanabana hapo. Ndipo wanapobana. Wengi wataachwa hapa duniani. Kwa nini? Hawakumwamini Mungu, wakachanganya na matendo yao. Watu wengi wanamwamini Mungu, kwenye matendo ni wapagani,
kwenye matendo wazinzi,
kwenye matendo
waongo,
Yaani wavivu hawafai. Hizo ndio imani za mashetani. Hao ndio wanaitwa wapiga debe, wamejaa makanisani, ni wasindikizaji. Wakiingia kanisani wanachati tu kwenye simu, wanapigana picha, wanatumiana WhatsApp. Simama sasa hivi niko kanisani, simama, niko kanisani. Mapepo ya kuzimu. Hao ni wapiga debe, wako wengi dunia ya leo, wamejaa kila sehemu. Ole wao, kwa sababu ni tabia ya shetani ndio inayowasukuma wanafanya hivi. Lakini tabia ya Mungu, lazima wakiingia kanisani wana simu wanazima. Tunaingia kanisani, simu chake inalia ngiri ngiri, ameacha neno kama hivi, nyundo kama yanatoka hivi. Ulikuwa unasemaje? Hivi ile simu ikiwaka moto afu sikio likaungua, hata ataenda huko au ataingia tena kanisani? Ndio, niombee. Na mtu mchungaji kachanganyikiwa na Yesu kama mimi, ndo kwanza anaendelea. Aliunguaje vizuri? Yaani ndo anaendelea kuhubiri Injili. Maana pale ni kukosa adabu. Una kisimu chako sijui cha bichi bichi kikilia ngele ngele ndani ya kanisa, unamwabudu kweli Mungu? Mpigiane huko nje, sio ndani. Watu wengi hawana adabu, hawana heshima kwa Mungu. Wanachukua tabia za mapepo na mashetani wanazileta ndani ya Yesu. Haiwezekani, hauwezi kukubalika. Una kisimu chako, zimia nje. Ukiingia ndani, yani kisitoe mlio wote wa message wala wa kuvibrate. Tunaelewana wana Mungu? Tunaelewana? Sio naongea leo, unakuja kesho na kinalia ngiri ngiri. Wakuhukumu sio mimi, utakutana naye. Maana si umezoea kuwa mpiga debe. Siku hiyo sasa mwenyewe alisema hakanyagi ardhi, anasimama pale angani. Tutamlaki wapi? Ndio utagundua. Na kile kisimu chako kilikuwa kinakusaidia, kilikuwa kinakuvuruga. Wache kula nondo hizi. Unasikiliza kidichidichi chako hicho. Hata ungekuwa na simu kama hii. Hivi ni vitu vya kawaida kabisa. Visikufanye upishane na Mungu wako. Hata mtu angekuwa na ndege, na magari, yana akija hapa anatakiwa azime hata mlio, si wa kelele zote za sijui nini za hazitakiwi. Tena kama magari watakuwa na paki kule karibu na barabara. Usilete kabisa kanisani hapa. Hapa aje na funguo tu, kimya. Wapendwa, nataka niwaambie, imani yenye matendo, imani hiyo ni hakika. Narudia tena, kama umekuja leo katika ibada hii, imani iliyo na matendo, imani hiyo ni hakika. Yaani kama unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tenda kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, usimwangalie yeyote, utakutana na Mungu. Acha watu wamdharau, acha wapiga debe wawe wengi, wewe usiwe mpiga debe, wewe usimdharau.
Mheshimu, mpende, mtumikie, mtukuze, mwabudu katika roho na kweli. Maanisha utaona wapiga debe wote na watoto wao wanaachwa hapo, wataachwa huku kwenye mabati huku, watalia, watalia, mchungaji wewe, mchungaji wewe, ulikuwa jirani yangu mimi, sipo. Mchungaji wewe, nilikuwa mshirika mimi. Haijalishi ulikuwa mshirika, lakini kama imani yako haikuwa na matendo, unaachwa.
Bwana Yesu anakuja kuchukua watu wenye imani zenye matendo. Tunawaambia mpate kujua, sio kujichanganya. Kama unaishi tu kafikiri unaishi tu, hapana, lazima ubadilike. Na ukiona Mungu analeta neno kama hili hapa, ina maana kwenye hili kanisa wamejaa watu wenye imani za maneno. Yaani wengi wao wa humu ndani imani zao ni za maneno, hazina matendo. Usifikiri Mungu anachepuka, achepuki. Unafikiri Mungu anaongea na waliokuja leo wa kanisa hili, imani zao hazina matendo. Ukafikiri Mungu anaongea na wale wa nje. Wale anaongea wa nje wa wapi? Kwani umekuja kufanya nini? Twende tuone unapochanganya imani na matendo kitu gani kinakuja. Yohana 11:38 mpaka 40.
Unapochanganya imani pamoja na matendo kinakuja nini?
Yohana 11:38 mpaka 40. Twende. Biblia inasema hivi. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango la jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana,
ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne.
Mstari wa 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Ukichanganya imani pamoja na matendo
utauona utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu unaonekana peke yake
mtu anapochanganya imani pamoja na matendo yake. Ndicho hiki kitu Yesu alikuwa anaongea.
Anawaambia wenye maiti yao, wenye marehemu wao,
sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Hao ndio
ambao Mungu
anawataka waamini, wachanganye na matendo,
utukufu wa Mungu utokee. Lakini kama utaendelea kuwa na hiyo imani yako isiyo na matendo, utukufu wa Mungu sahau, kwa sababu ni kitu chako. Kanisa, unanielewa? Ni kitu chako, yaani ni kitu chako,
haijalishi
unaishi, lakini usipochanganya imani na matendo yake, nataka nikwambie, huwezi kuona utukufu wa Mungu, haiwezekani. Na hapo ndipo mahali ambapo Mungu anawatafuta watu wamtumikie, wamheshimu, wampende kwenye imani zao pamoja na matendo. Maanake ule ndio muonekano anaotaka Mungu, ambao watu wengi hawautendi. Watu wengi imani zao ni za maigizo, ni za maneno, ni artificial, wana imani bandia. Imani bandia haitendi chochote, ni imani fake ambayo hata shetani anayo. Anaamini mpaka anatetemeka, lakini hawezi kutenda kitu cha Mungu. Mwambie shetani acha dhambi. Nenda mwambie shetani acha dhambi. Mwambie shetani acha uzinzi. Mwambie shetani acha ulevi. Mwambie shetani acha uchawi, haachi. Haachi. Mwambie shetani acha kuua, haachi. Na mtu yeyote aliyoshikwa na shetani hawezi kuacha yale matendo kwa sababu haamini. Kuacha ndio kutenda. Kwa mahali alipokwama shetani ni kwenye kutenda. Alikwamia wapi? Wewe unafikiri Mungu kumhukumu shetani alikurupuka? Na kuuliza swali, unafikiri Mungu kumpeleka shetani kuzimu alikurupuka? Alipewa shetani muda wa kutosha atafakari, atubu, aache matendo yake mabaya. Alikaidi sauti ya Mungu. Kama mimi na wewe tulivyopewa hapa duniani, tunaona muda mwingi kwa Mungu, wala sio muda mwingi, lakini Mungu anajua ni wa kutosha kwa wanadamu na shetani alipewa. Alipewa na Mungu. Mungu hakumtupa, hakumhukumu shetani bila kumpa muda. Ndivyo kinavyotokea hata kwa wanadamu. Tumepewa muda wa kutengeneza njia zetu, imani yetu tuichanganye na matendo. Unaamini alafu unatenda, unaamini alafu unatenda, unaamini unatenda, yaani mpaka Yesu aje. Sio tena sana. We muongo. Aliyetenda sana hayupo kuzimu wala hayupo duniani. Aliyotenda sana kashaingia mbinguni, yuko na Bwana. Huyu ndo ametenda sana. Hakuna mtu aliyetenda mambo mazuri kama Yesu, hakuna. Hatatokea, hakuwepo, na leo hayupo na hatatokea. Na bado alifanya na bado anaendelea kufanya. Hata haya nao kuambia ni yeye ndo amefanya. Wewe unafikiri kuna chuo kinanifundisha nikuletea haya? Tena hata muda wa kuangalia kwenye makaratasi sina. Sina hata huo muda. Kwa nini? Ananiletea, ananisemesha. Lengo lake utoke huko kwenye mkwamo huo. Tukitaka kuona utukufu wa Mungu ni lazima tuchanganye na matendo, imani na matendo, tutoke kwenye umarehemu. Yaani ka kitu kadogo. Unajua njiti ya kiberiti? Unajua njiti ya kiberiti? Usipokuwa na imani, ile njiti ya kiberiti huwezi kuinua.
Ya kiberiti, imani usipochanganya na matendo hainuki. Kwa nini hainuki? Kwa sababu hivi kile kiberiti si kina njiti, usipokichanganya na kwenye nani ukakisugulia chwa chwa, kinawakaje? Utachukua utakiweka tu kiwaka. Sasa wasindikizaji wengi wanachukua njiti alafu wanaweka hapo, wanataka moto uwake. Utawaka lini? Tuache hizo, ni imani za ubabaishaji, zimeshapitwa na wakati. Kanisa, unanielewa? Tupo majira ambayo Mungu anatazama mioyo yetu, tutoke kwenye imani za kusindikiza wengine, tuwe na imani za kusimama wenyewe. Hakuna maeneo yaliyowagharimu watu kama hayo. Nenda leo kuzimu, wamejaa waliokuwa wameokoka, wako wengi. Tatizo lao ni nini? Walikuwa na maimani yasiyo na matendo, walibaki kuwa wasindikizaji, wapiga debe. Yaani anaamini kujaa kwa kanisa, haamini kwenda mbinguni. Huyu anatakiwa aendelee kuwepo kweli? Anatakiwa abadilike. Kanisa, ananielewa? Usiwe mpiga debe, usiwe msindikizaji. Ukiamua kusimama kwa Yesu, amini na tenda. Tunaelewana wana Mungu? Kwa sababu ni kitu chako binafsi, ni kitu binafsi ambacho hakishewi na mwingine. Imani ya matendo haishewi na mwingine. Hautamgawia mtu imani na matendo yake. Unatakiwa utende wewe, natakiwa nitende mimi. Tunaelewana wana Mungu? Kanisa, tunaelewana? Niamini mimi na nitende mimi, maanake imani yangu ikamilike na matendo. Sio kubaki tunamwamini Mungu, namwamini Mungu. Mungu anataka aone na matendo. Kwa hiyo acha kukaa kwenye hiyo hewa. Lazima ukanyage kabisa mahali kwamba naamua kufanya hivi, kutenda hivi kwa Bwana, kufanya, kutenda. Alafu watu wengi wenye imani na matendo hawamtumikiaji Mungu kwa kusukumwa. Narudia tena, watu wenye imani na matendo hawamtumikiaji Mungu kwa kusukumwa. Kusukumwa ni ushamba. Mtu anayesukumwa kutenda ni mshamba. Imani si ya kwako, unasukumwaje kutenda? Imani si ya kwangu, nasukumwaje na mtu mwingine? Nasukumwaje na mtu mwingine kumtendea Mungu, kufanya yampendezayo Mungu? Nasukumwaje?
Nikwambie, Mungu anafanya kazi na kina nani? Mungu hafanyi kazi na matajiri. Mungu hafanyi kazi na maskini. Nataka ujue Mungu anafanya kazi na nani?
Mungu anafanya kazi pamoja na walio na utayari. Mungu hafanyi kazi na tajiri, Mungu hafanyi kazi na maskini. Anafanya kazi pamoja na walio na utayari.
Ndio maana nasema
Si kwa lazima. Anafanya kazi pamoja na walio na utayari. Maana kama nimeamini kutenda nisukume nani? Yaani
atokee mwingine aanze kunisukuma sukuma, subutu yake simuhitaji. Kama neno lake limeniokoa, amefanya kazi ya kuniokoa kwa imani, lazima yote yanayotakiwa kutenda lazima niyatende.
Ni ya muhimu kuliko kingine. Kama ninaamini Yesu Kristo alinipenda, akateswa, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kwa ajili yangu, nimesamehewa dhambi, ni lazima nitende yanayompendeza,
si kwa kusukumwa. Yaani moyoni mwangu, yaani moyoni mwangu ni lazima nitende, sio nisukumwe na kiumbe chochote. No. Wanaosukuma sukuma, imba kwaya wa shamba. Unafikiri Mungu ana shida ya kuimbiwa?
Hana shida.
Usipoimba hata mawe yataimba. Wewe ushangaji miti inapiga kelele. Unafikiri hiyo miti inamwimbia nani? Ndege asubuhi usikiaje? Wanasukuma na nani? Ndege wa angani ukiamka tu wa kwanza kuanza kuimba, wanamwimbia nani? Lazima ujue. We, hebu toa kelele hizo hapo, ziondoke hapo. Kama za hapa ziingie ndani, kama sio za hapa ziambie ziende kwao. Tuko kwenye ibada, hatutaki kelele. Lazima ujue Mungu akisha kukuokoa amekugharamia, na lazima ujue gharama. Nilishafundisha ni sawa na mke akishaolewa lazima afuate yale mume wake. Mume wake anaitwa nani? Mume anaitwa nani? Sema Bwana. Sasa Bwana ni nani? Tawala. Ulikuwa unafua nguo akikupigia tu simu. Oh, hey. Nilitaka uje hapa Miomboni ufanye hivi na hivi. Sasa hivi ndio. Sawa, unatakiwa uache kufua. Sio sasa namaliza nguo za nini na nini na nini na nakata. Kije? Mtaonana kirudi. Tunaona anaingia tu ganga. Sasa nenda kamsemeshe kidogo, nasikia kofi kule chini. Nilikwambiaje? Oh, nasema nilikwambiaje? Biblia inasema mwanamke mpumbavu kuiharibu ndoa yako mikono yake mwenyewe. Unamjua mtu mpumbavu? Wewe kama unatoka utoke kwa kusudi la kuelewa, sio unachoropoka choropoka unajichezea chezea ovyo. Uache tabia mbaya. Umeelewa mtoto? Umeelewa? Tabia yako ya kucheza cheza huko iache. Ukija hapa huko kanisani ni marufuku kuzula ovyo. Umeelewa?
Biblia inaposema mwanamke mpumbavu anaiharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe,
Mungu. Si tunaelewana? Kwa hiyo kwa Yesu sisi sio wapumbavu, ni wanawake wenye hekima. Tunaelewana wana wa Mungu? Yaani Yesu anaposema mmepungukiwa na mapendo, lazima tuseme ni mimi ndio nimepungukiwa. Sema Bwana tupone. Si mnanielewa ninavyoongea? Tuache maimani ya kuiga ya kishetani na aliyojaa matatizo ya watu, yamejaa shida, yamejaa miBP na mipresha. Hiyo sio imani. Kwa hiyo aliyookoka halazimishwi kuimba kwaya, halazimishwi kupiga vyombo, halazimishwi kuhubiri, halazimishwi kufanya kazi yoyote ya Bwana. Aliyeokoka halazimishwi kuja kanisani, ni lazima aje. Na ukimwona mtu haji, ana shida, yaani ana upungufu. Ni sawa na mwanamke mnajijibia tu kitu kwa mwanamume wako. Oh, nimechoka. Oh, sini kwa mama yako, kwani unasubiri nini kweli? Hivi mnajua kwa nini Mungu anaweka wanawake wengi kuliko wanaume? Mnajua maana yake? Mwanamke anachaguliwa, mwanaume peke yake hajawahi kuchaguliwa na hatachaguliwa milele. Unajua kwa nini? Mwanaume ni nani? Ni mfano wa Mungu. Mungu hachaguliwi, Mungu anachagua. Do you understand? Lazima uelewe Mungu peke yake. Mimi na wewe tumechaguliwa, lazima tumheshimu. Tumechaguliwa, wameachwa wazuri, mahensamu, tumechaguliwa sisi. Sura zetu ziko hivyo hivyo, lakini akasema nimekupenda. Ndivyo alivyo hata mwanamke. Mwanamke anachaguliwa, na ndivyo lilivyo kanisa. Ndio Biblia inavyosema, ndio inavyosema. Sitaki mimi wapiga debe. Tuanze kusumbuana. Waefeso mstari wa 25, 5:25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Umeona? Twende. 30. Nasema maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kristo analitendea nini? Sisi ni wa kwake. Sisi ni wa nani? Kwa kama
Amepungukiwa na matendo ndio sawa na mwanamke amepungukiwa na matendo kwa mume wake. Mume wake lazima afanye, lazima afoke, lazima awe mkali, hawezi kukubali mwanamke akaa amepunguza matendo. Ndiyo kanisa limepunguza kutenda, limebaki na imani ya mdomo. Kama hilo ni mwanamke, kazi yake kuongeaga na mashoga wake tu.
Mimi nilioa mashoga nakufukuza, nenda kwa mamako. Au kama mashoga mazuri, kakae huko na mashoga wako.
Hivyo unafikiri Yesu hana watu? Nakuuliza, unafikiri Yesu hana watu? Yesu ana watu. Kanisa linaweza kulijaza kwa siku moja. Ili kanisa tukakosa hata viti vya kuwaweka wa siku hii. Acha kulinga Bwana, acha kulingalinga. Pende Yesu, tenda. Nawaambia ukweli, yaani kama wanawake wanavyotakiwa kuwatii waume zao, kwa sababu wapo wengi mpaka wanasaguliwa, yaani wa 200 200 wapo, tena wa kila rika, wanawake wa kila rika na rangi. Ukitaka Mchina wapo, ukitaka Mzaramo wapo, ukitaka Mnyarukolo wa kutosha. Hata Bwana Yesu akitaka watu wapo, anao.
Si mnanielewa navyoongea? Tusimlingie Bwana tukawa unajichanganya changanya hapo,
unakuja unajivuta, si unafanyaje? Tenda yanayompendeza Bwana, tenda imani na matendo yake. Achana na mambo ya dunia, achana na mambo sijui ya kupiga debe, achana nayo, yatakuchelewesha.
Nilishawaambia, fanya kazi zako, weka kiasi siku ya ibada. Ni neno la Bwana.
We ng'ang'aniaga ni kazi zako, ng'ang'aniaga, ng'ang'aniaga we.
Utakuja kuniambia huko mbele.
Lakini Bwana leo ana mkazo na kanisa hili, imani zetu lazima tuchanganye na matendo nayo.
Kwa kila mtu ndicho tulichopungukiwa. Kanisa, unanielewa? Huo ndio ugonjwa wa kanisa hili. Yaani unaamini lakini kutenda hutendi. Sio sawa. Simama. Tuimbe namba 80. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, Safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Sikiliza nikwambie mpendwa, hii tenzi kuna kitu inatuambia. Inasema hivi, namba 4, yatupwe yaliyo na takataka. Unajua maana takataka ni kutokutenda yale Mungu anayoyataka. Yaani imani usipochanganya na matendo, vazi lako la wokovu lina matakataka, lina madoadoa chafu. Tunaelewana Bwana Mungu tunapofundishana? Lazima ujue Bwana alipokuosha vazi lako lilikuwa safi, lakini neno kufua ni kutenda maagizo yake yampendezayo. Tumepewa neno hili jioni ya leo. Unapokwenda kumshukuru Mungu, mwambie Bwana, naomba unitakase. Nimeingiza uchafu kwa uzembe, nilikuwa naweza kutenda. Naomba unisaidie, naomba unisamehe, naomba uniachilie. Mwambie kanisa, unanielewa? Tunamalizia hicho kipengele, hicho kipengele tunamalizia hapo. Hicho haya, tukimalizia cha nne, yatupwe yaliyo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana kwenye matendo tumepungua, na ndio maana umetuona kwa neno lako. Tusaidie sasa, tubadilike, tuachane na imani ya kusindikiza, ya kupiga debe, tuingie kwenye imani pamoja na matendo, ili tusife bali tuwe hai katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, tujieleze kwa Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako la jioni ya leo, maana Baba unauona moyo wa mtu, unaona una shimo, umetoboka, moyo umetoboka, alafu na uchafu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kumbe ni hicho, hilo ndio shida, hilo ndio tatizo. Tatizo letu tumekuwa na imani isiyo na matendo, tumejaa malaumu, tumejaa malalamiko.
Kumbe tatizo liko kwetu. Tuna shida Bwana, tuna shida sisi, tuna matatizo oh Bwana, lakini leo umetuona Bwana, ukatuletea neno la imani pamoja na matendo. Imani hiyo ni hakika, imani isiyo na matendo. Umesema imani hiyo imekufa, umesema imani hiyo haizai, haizai. Tumeendelea na maimani hayo yasiyo na matendo kwa muda mrefu sasa. Bwana, tumechoka na imani hiyo isiyozaa, na imani hiyo ambayo Bwana haikupendezi wala sio ya waenda mbinguni, bali ya waenda kuzimu, wanaokwenda motoni. Imani zao hazina matendo, hazizai, zimekufa nafsini mwao. Bwana, tunaomba na sisi jioni ya leo tusaidie, jioni ya leo tuponye. Sikiliza mwana Mungu, unajua Mungu akileta neno la kweli unajifanya kama wewe huna shida, yaani unajifanya kana kwamba wewe umepona. Sasa sikiliza nikwambie, wakati naomba hapa, Bwana ananifunulia ili neno ambalo nimepewa hapa, ananifunulia hivi kwamba imani sio na matendo. Hapa hapa ananifunulia moyo ni sawa na moyo wenye shimo. Ananifunulia moyo, yaani naona kuna tobo kwenye moyo, alafu lile litobo lina uchafu, na ni watu tu hapa kanisani, yaani wewe uliofika hapa, yaani wakati tunaomba hapo, ingia tu na uona moyo na una shimo ndani, na lile shimo lina uchafu, yaani huu shimo ni uchafu. Sasa wakati nakwambia tujieleze mbele za Bwana, wewe unajihesabia haki, yaani unaenda kwa kugusagusa wakati una shida, wakati wewe ndio una tatizo, unaenda kwa kugusagusa. Hilo eneo ni baya, yaani unaona kana kwamba Mungu amekuonea, alitakiwa aongee kitu kingine, lakini sio hiki. Napokuambia tuingie, ni sisi tuingie sasa, tujieleze, unamumunya. Lakini ningekwambia hapa, oh, Mungu analeta baraka, sina nini, ungeanza hata kutoa na vilio na ni vya uongo. Huwezi kupokea kama una matendo. Hiki kitu Mungu anachokileta ndicho cha maana, kinakusaidia leo na hata kuingia mbinguni. Unapoambiwa kitu cha kweli cha Mungu, pale ndio ung'ang'anie, ndio kazi. Na tusimame wote, sitaki tukae. Wewe uliyekaa simama. Napokuambia kitu cha msingi ndicho kinachotakiwa kufanyiwa kazi kuliko yale. Naomba urudie toba yako, rudia maelezo yako, rudia, peleka mbele za Bwana, mwambie Bwana, ni mimi. Huo moyo wenye tobo, wenye litobo huo ni wa kwangu. Jieleze, mtoto, mama, baba, kijana, jieleze kwa Bwana, mwambie mimi ndio na shida. Tumeelewana kabisa? Twende kwa Bwana, twende. Fungua kinywa, ongea na Bwana. Bwana Yesu, wewe ni mkweli. Haya unayotushuhudia ni mioyo yetu sisi, ina matobo, ina shida, tuna kiburi, tumejaza uovu na uongo na visingizio na mazingira, tumejaza vitu ambavyo wewe upendezwi navyo na wala ukutaka tuwe navyo, na ndio maana tunakwama hata kwenye toba. Badala ya kutubu kwa kumaanisha, tunaweka maigizo, tunaweka usanii, tunaweka ustaa, tunaweka kujihesabia haki, wakati wewe unaona mioyo yetu na matobo tena imejaa uchafu.
Bwana, kwa neno hili naomba Baba utubadilishe, utubadilishe mioyo hiyo, mioyo ya uovu, ya uchafu, ya uongo, mioyo iliyojaa uongo na udanganyifu mbele zako. Naomba Baba utuponye, naomba Baba ututakase, utusamehe. Naomba Baba utuondoe huko, utuondoe huko ambako Mungu wewe haupo, Mungu wewe haupo huko, kwenye moyo uliojaa uchafu haupo, kwenye moyo wenye shimo haupo. Unatuona mpaka mawazo mioyo yetu tunayaona. Macho yako ni mwali wa moto Yesu, unaona, jicho lako linaona, linaona utu wa ndani, linaona ndani. Wewe unapeleleza kwa roho wako Bwana, unatuona, umechunguza, umeona shida tulionayo. Hatuna matendo, tumejaa imani ya midomo, tumejaa imani ya kuongea, tumejaa imani ambayo haizai. Tumekuwa na malalamiko, mbona sipokei, mbona siponeki? Tuna shida Bwana, tuna matatizo, tuna shida. Yesu Kristo, tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Mwokozi, tusaidie Bwana, Bwana tusaidie. Wewe wenye kuchunguza moyo, tusaidie. Unayetazama mtu kwa ndani, tusaidie Bwana. Wewe unaangalia ndani, hauangalii sura, hauangalii umbile wala jinsia, unautazama moyo. Umeona moyo wa kanisa letu una tobo na uchafu upo. Ee Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwako, tunaomba rehema Bwana Yesu Kristo, tunaomba rehema. Wewe ni mwaminifu, tunaomba rehema, tunaomba tutakase, tufungue, tufungue utu wa ndani, tufungue Bwana, tufungue Bwana Mungu wa matendo makuu, tufungue, tufungue Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu. Tusamee Bwana, tusamee Baba, tusamee Bwana na ndugu zetu Baba ambao walipaswa kuwepo. Naomba rehema Baba, naomba rehema Mfalme, naomba rehema mwaminifu. Walitakiwa wawepo, lakini tatizo liko kwenye moyo, shida iko kwenye moyo. Kanisa lako, shida yetu ni moyo, moyo wetu na shida. Angalia, wababa wengi hawapo, vijana wengi hawapo Baba, na wamama wengine hatuko nao Baba. Tatizo liko kwenye moyo, tatizo ni ile tobo Baba, tatizo ni ile uchafu wa moyo. Yesu tusamehe, Yesu tufungue, Yesu tutakase, Yesu tubadilishe. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Naomba Baba uturehemu Baba, utufungue Bwana na hayo matobo na hayo mauchafu yaliyoko ndani ya mioyo yetu, yaliyoko ndani ya kanisa hili, huo uchafu Bwana, ninakusihi Yesu Bwana utupendaye, tusamee Bwana, tuachilie watu wako, tumejaa uchafu huo, tutoe huko, tutoe huko Baba, tutoe huko Bwana. Mungu wa matendo makuu, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, Baba tusamehe, tuachilie Baba, tuachilie Bwana hivyo viburi na mioyo ya kujipendea, ya kujitakia. Mungu wewe unatuona Baba, tunaomba rehema Baba, tusipotee, tusiangamie, katika jina lako Yesu. E Mungu, naomba tutakase Baba na kutubadilisha. Amen. Tukae. Tumalize ibada yetu kwa kumtolea Mungu matoleo.
45 tenzi. Mtazame, mtazame huyo aliyeangikwa juu. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu, mtazame tu, wala usifanye taswishi. Haleluya, tazama, haleluya, tazama, tazama uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Kama mwana kondoo hakuondoa dhambi na makosa yako maovu, kama deni zetu zote hakulipa, mbona imemwagika damu? Haleluya, haleluya, tazama, tazama uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Sikutubu na sala ikomboayo, ila damu ndiyo salama. Na aliyemwaga aweza sasa dhambi zako kukufutia. Haleluya, tazama, haleluya, tazama, tazama uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Usiwe na shaka, Mungu amesema, hakuna alilolisaza. Hapo alipokuja alitimiza kazi zote alizoanza. Haleluya, haleluya. Tazama uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa pate ishi. Basi twae uzima kwa furahi, upokee kwa Bwana sasa. Ujijue hakika kwake kuishi, Yesu aishiye kabisa. Haleluya, haleluya. Tazama uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Funika macho yako na mshukuru Mungu. Ee Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, mbele zako sisi ni wanadamu, lakini wewe peke yako ndiyo sio mwanadamu, na ndiye uliyetuchagua kwa bei ya mauti ya mwanao Yesu Kristo Mwokozi wetu, aliyekuja kwa maji na damu. Umetuletea ujumbe wa leo kutubadilisha mwelekeo tuliokuwa nao usiokupendeza. Umetuona walioko hapa na hawa ambao hawajafika, umetuona. E Mungu, tabia yetu ni mbovu, ni mbaya mbele zako. Naomba Baba, kwa neno la jioni ya leo na kwa maungamo haya, e Mungu, naomba utubadilishe hiyo mioyo yenye matobo na uchafu mbele zako ni uovu Baba.
Tunaomba rehema hii utupokee, kutusamehe na kutuachilia na kutupa nafasi Baba ya kubadilika na kugeuka kuwa watu wengine wanaokupendeza, wanaokuamini na wanaotenda sawasawa na kuamini ulikotupa. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ndivyo ilivyokupendeza. Hata wakati umekuja duniani, Bwana, ulifanya kazi kwa imani pamoja na matendo, na hata wale ambao uliwaacha waliamini na wakatenda yale walioamini. Ndivyo ilivyo hata leo, umelituma neno lako ili kututoa katika maangamizo yetu. Tunakushukuru Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma kututoa katika maangamizo ambayo yangeendelea na yangetokea. Baba, nakurudisha sifa na heshima kwa upendo huu. Watu wako wameleta na sadaka zao. Mungu ni Mungu wa kuwatendea. Baba, nakushukuru, lakini wewe unajua tuendelea hapa Baba, na hiyo kazi uliyotupa pia. Wewe ni Mungu unaoangalia moyo ulio na utayari. Tumie Baba aliye na utayari popote anaposikia katika jina Yesu. Wewe ndio mwenye kuona moyo, ndio mwenye kulipa. Mungu, malipo yatokayo kwako ni mema na ni mazuri. Laiti kila mmoja angekuwa na moyo wa kuliangalia hilo, Baba, tusingekuwa hivi, tungekuwa mbali. Tatizo lipo kwenye moyo Baba, kujua hayo tunahitaji msaada wako Ewe Mungu na mguso na huo tayari katika jina Yesu, na baraka ziambatane sawasawa na kazi yako, sawasawa na matendo ya watu wako, sawasawa na utayari wa kila mmoja katika jina Yesu, sawasawa na kulipa kwako Mungu. Tunakwenda kumaliza ibada hii kwa jioni ya leo inapopunga jua katika jina la Yesu. Naomba Baba, twende na amani yako kupitia jina la Yesu, nimeomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu na.